Karibu sana mtazamaji wa ITV katika kipindi ukipendacho cha Ijue Sheria. Wanazuoni wengi na kwenye vitabu vyao wameweza kudadavua maana ya sheria kuwa ni mfumo wa kanuni mbalimbali zilizokubaliwa katika jamii ziweze kutumika kwa ajili ya kuiongoza jamii. John Salmond kwenye kitabu chake cha Jurisprudence amezungumza ya kwamba sheria ni mfumo wa kanuni zilizokubalika ili kuiongoza jamii. Na kwa maana hiyo, mtazamaji wa ITV, tunapozungumzia sheria tuna maana ya kanuni na taratibu zilizotungwa na chombo chenye mamlaka ambazo pia zimekubalika ili ziweze kutumika kuiongoza jamii.
Ni mambo yepi yanapatikana kwenye sheria?
Kwenye sheria tunapata mambo makubwa matatu manne. Jambo la kwanza tunapata kwamba kuna kanuni ama taratibu zilizotungwa ili jamii yoyote iende, hata wadudu kama siafu, nyuki, wanyama polini wana taratibu zao. Ndio unaona kwamba katika mbuga yetu ya Serengeti kila mwaka ikifika majira fulani, wanyama wamejiwekea kanuni za kuvuka mto Mara na kwenda nchi jirani, na muda wao ukifika wamejiwekea utaratibu wao. Siafu wenyewe wamejiwekea utaratibu wao. Kwa hiyo jamii ya watu pia ina taratibu na ina kanuni zake ambazo zinatumika. Lakini pia kwenye sheria lazima kuwe na mamlaka ambayo inatunga hizo kanuni. Mamlaka hiyo ndicho chombo chenye nguvu ya kutunga ama kupitisha kanuni hizo kwa niaba ya jamii. Na katika nchi yetu ya Tanzania, chombo hicho chenye mamlaka ya kutunga ama kupitisha sheria ni Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kwa upande wa Zanzibar, pamoja na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutunga sheria zinazohusu muungano, lakini kwa upande wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuna chombo kinaitwa Baraza la Wawakilishi la Zanzibar. Na pia kwenye sheria tunapata kuna kitu kinaitwa jamii. Jamii hii kama nilivyosema ni muunganiko wa watu wanaokuwepo kwenye jamii husika au nchi husika, wanaofanya shughuli zao, ambao wanahitaji kanuni na taratibu ziweze kuwaongoza katika mahusiano ama katika mwenendo wao wa shughuli zao za kila siku. Kwa hiyo ndugu mtazamaji wa ITV, tunapozungumzia sheria ni kanuni na taratibu zilizotungwa na chombo chenye mamlaka na ambazo kanuni hizo na taratibu hizo zinatumika kuongoza jamii.
Kuna makundi mangapi ya sheria?
Yako makundi makubwa mawili ya sheria Tanzania ama duniani kwa ujumla. Makundi hayo ya sheria ni sheria kuu ambazo kitaalamu tunaziita principal legislation. Hizi ni sheria zilizotungwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ibara ya 63 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatoa namna ambavyo sheria zinatungwa na Bunge, ukienda ukisoma pamoja na kanuni za kudumu za Bunge. Lakini pia kundi la pili tunaziita ni sheria ndogo ndogo, kwa kitaalamu tunaita subsidiary registration, kwamba ni sheria ndogo ndogo ambazo Bunge limekasimisha madaraka kwa taasisi ama vyombo vingine ili kuweza kutunga sheria ndogo ndogo. Kwa mfano, sheria na namba 7 na namba 8 za mwaka 1982 ambazo ni sheria za serikali za mitaa maarufu kama sheria za serikali za mitaa zimeweka mamlaka kwa vitongoji, kwa serikali za mitaa kwa ujumla kujitungia sheria katika maeneo yao kwa kufuata utaratibu ulioelezwa kwenye hizo sheria. Kwa hiyo halmashauri ya manispaa, halmashauri ya jiji, halmashauri ya mji mdogo, halmashauri ya wilaya wanaweza wakajitungia kanuni zao ama sheria ndogo ndogo kwenye maeneo yao. Lakini pia waziri wa wizara husika ama mkuu wa idara fulani katika serikali amekasimishwa madaraka hayo na bunge kwa ajili ya kutunga kanuni ama taratibu katika eneo lake la utawala. Na ndugu mtazamaji wa ITV, hayo ni makundi ya sheria, kwamba kuna sheria kuu na sheria ndogo ndogo.
Kuna sheria za aina ngapi?
Aina ya kwanza ya sheria tunasema kwamba ni sheria za kimataifa na sheria za kitaifa. Kwa kitaalamu tunaita international law and municipal laws. Kwamba tunapozungumzia sheria za kimataifa ni zile kama vile sheria ya COMESA, mkataba wa COMESA, mkataba wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, mkataba wa Umoja wa Mataifa the UN Treaty, mkataba wa Umoja wa Ulaya na kadhalika. Kwamba sheria za kimataifa ni mikataba ya kimataifa, international treaties, ambayo unatumika kuongoza taifa zaidi ya moja. Kwa mfano kama nilivyosema, Jumuiya ya Afrika Mashariki na mkataba wake wa mwaka 1999. Mkataba huu unatawala au unagavani mataifa matano kwa sasa. Unagavani Tanzania, unagavani Uganda, unagavani Kenya, unagavani Burundi na Rwanda na Sudani ya Kusini, mataifa sita. Na hivi karibuni tulisikia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na wenyewe wanataka wawe governed, yani watawaliwe na huu mkataba. Kwa hiyo sheria za kimataifa ni sheria ambazo zinatokana na mikataba, convention au treaties, ambayo inatawala taifa zaidi ya moja. Hiyo ndo inaitwa sheria za kimataifa. Na tunapozungumzia sheria za kitaifa ni hizo sheria ambazo zinatawala taifa moja tu. Kwa mfano sheria zote za Tanzania ambazo ni sura ya kwanza, sura ya pili mpaka sura ya 500 na ni sheria za kitaifa ambazo zinatumika katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tu, ama zinatumika Tanzania bara na Zanzibar, ama zinatumika katika taifa husika peke yake. Hizo zinaitwa ni municipal ama municipal laws ama national laws, yani sheria za kitaifa. Aina ya pili ya sheria ni sheria za umma na sheria binafsi, public and private laws kwa kitaalamu. Na kwa nini tunasema ni sheria za umma? Ni sheria za umma kwa sababu zimetungwa kwa ajili ya umma wote. Kwa mfano, sheria hizi mara nyingi zinasimamiwa na serikali kuu. Ni sheria ambazo zinatawala kwa watu wote bila kujali mkoa, bila kujali sehemu anapotokea ama sehemu anapoishi kwa wakati huo, ama kujali chochote. Kwa mfano, sheria hizo ni kama vile sheria za makosa ya kujamiana SOSPA, sheria za jinai kwa ujumla wake tuseme kanuni ya adhabu na sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai, sheria za mikataba. Ukishakuwa Tanzania unataka kufunga mkataba, ni sheria za umma, lazima utii yale ambayo yanatamkwa. Lakini pia kuna sheria binafsi, private laws. Hizi sheria binafsi, sheria zinazo govern ama zinatawala mambo binafsi ya watu, kama vile sheria ya ndoa, lakini pia kwa upande mwingine sheria ya ajira na mahusiano kazini, inahusiana ni mwajiri na mwajiriwa. Sheria ya ndoa ni mke na mume, ama mambo ya ugoni, mtu kaingilia ndoa yako, utatumia hiyo sheria. Sheria binafsi hizo zinaitwa ni sheria private laws. Lakini pia kundi la tatu, mtazamaji wa ITV, la sheria ni sheria ya substantive and procedural. Kwa Kiswahili tunasema ni sheria ya haki na wajibu na utaratibu. Sheria ya haki na wajibu na utaratibu. Maana yake ni nini, mtazamaji wa ITV? Maana yake ni kwamba ili uweze kupata haki, tekeleza wajibu. Na ili uweze kupata haki yako vizuri kwa mjibu wa katiba, manake katika ibara ile ya 4 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ibara ndogo ya pili na ibara ya 107A vinazungumza kwamba mamlaka ya utoaji wa haki itakuwa ni mahakama. Lakini mahakama haitoi haki tu pale ambapo umekosea wajibu wako. Kwa mfano, sheria ya haki na wajibu inakutaka unaponunua ardhi Unaponunua ardhi Tanzania chini ya sheria namba 4 ya mwaka 1999 au sheria namba 5 ya mwaka 1999, yani sheria ya ardhi pamoja na sheria ya ardhi ya vijiji, vinataka kuwe na mkataba wa manunuzi, sale agreement. Lakini wewe ukakiuka, ukaenda mahakamani kwamba nimedhulumiwa, nimenunua eneo, sijapatiwa eneo hilo, nimedhulumiwa. Mahakama itaangalia sheria inazungumzaje. Haupewi haki tu kwa sababu unalia. Nilikwisha kuzungumza na wakati mwingine tena nirudie ya kwamba mahakama za kisheria zenye wajibu wa kufasiri ama kutafsiri sheria hazitafsiri kwa sababu umeenda unalia na machozi mengi, hazitafsiri kwa sababu umeonewa. Hapana, wanaangalia kilio chako wakiangalia na sheria inazungumzaje. Sasa usiende kwenye vyombo vya sheria kama mahakama ama mabaraza ya sheria huku hujatekeleza hatua fulani au wajibu wako. Tekeleza wajibu wako ili uweze kupewa haki yako. Lakini pia kule mahakamani ama kwenye mabaraza ama kwenye vyombo vya usuluhishi ama tuseme kwa kitaalamu tunaita quasi judicial bodies, hatuendi kwa sababu tuna manunguniko ama tuna malalamiko. Tunaenda, tunapofika pale lazima ufuate utaratibu. Na ndio maana nikasema kwamba kundi hili la sheria ni sheria ama aina hii ya sheria ni sheria za substantive and procedural, kwamba ni lazima utekeleze mambo ambayo sheria inayataka na ufuate utaratibu ambao sheria inautaka. Mwisho wa siku utapewa haki yako. Mathalani, uko kwenye ajira, umeajiriwa, umefukuzwa kazi ndani ya masaa 24 au umepewa notice ya siku 28 kuachishwa kazi ama kuwa terminated. Sheria inasema kwamba lazima uende kwenye chombo cha mahakama ya kazi cha chini, yani CMA, Tume ya Usuluhishi na Uamuzi, ndani ya siku 30. Wewe unakwenda ndani ya siku 39 au 40 au miezi miwili, na tena unakwenda kufungua moja kwa moja kwa fomu ya CMA namba 1. Hautapata haki yako. Lazima ufuate sheria inasema ndani ya siku 30 toka umefukuzwa kazi upeleke shauri kwenye chombo chenye uwezo kisheria. Lakini pia kama ni mgogoro wa aina nyingine yoyote ambao si wa kufukuzwa kazi, kanuni inasema ni siku 60. Usije ukaenda nje ya hapo tena bila kuomba ruhusa, condonation ya CMA kuweza kukuruhusu kuwasilisha shauri lako. Kwa hiyo hizi ni kanuni ni sheria tunaita ni fungu la sheria ambazo zinahusu haki na wajibu na utaratibu unaotakiwa kufuata. Na kule kwenye mahakama watu wengi sana, pamoja hata na mawakili wasomi, tumekuwa tukizungumza kwamba hata kama sijafuata utaratibu, basi ibara 107A ichukue mkondo wake, mahakama isifuate sana taratibu, isifuate sana ufundi wa kisheria, iende tu kunipatia haki yangu. Lakini na mimi pamoja kwamba ni wakili, ni afisa wa mahakama, nizungumze tu kwamba haki ni sawa sana pande mbili za shilingi moja. Umekuja una kilio mahakamani, je, umefuata utaratibu? Kwa mfano, una shauri la madai la milioni 200 au milioni 500, unaamua kwenda kushtaki mahakama ya mwanzo kwa sababu tu uko Chilonwa mahali penye mahakama ya mwanzo au Chamwino Ikulu kuna mahakama ya mwanzo. Hapana, lazima ufuate utaratibu. Mahakama ya mwanzo inaanzia mashauri kusikiliza, ina uwezo wa kusikiliza mashauri mpaka milioni 30. Wewe madai yako ya milioni 200 au milioni 500 ni lazima uende mahakama ya wilaya au mahakama ya mkoa au mahakama kuu. Kwa ni wakati mwingine wananchi wanajichelewesha kupata haki zao, sio kwa sababu ya mahakama, sio kwa sababu ya mrundikano wa kesi, Kesi zingine zimerundikana mahakamani lakini hazikutakiwa kuwa kwenye hiyo mahakama. Zimerundikana kwenye mahakama ya wilaya kwa sababu wadau wameona ndipo karibu washtakiane hapo. Lakini tukija mahakama ikija kudadavua na kuangalia madai yao, asili ya madai yao, nature madai yao, unakuta kwamba shauri lao lilitakiwa liende mahakama ya rufaa, amini mahakama kuu ya Tanzania, au liende kwenye vyombo vingine vyenye uwezo kisheria, kwa mfano mabaraza ya ardhi na nyumba ya kata, ama mabaraza ya ardhi na nyumba wilaya, ama kwenye mahakama ambayo ina uwezo kisheria, na sio lazima kurundika kesi kwenye mahakama moja kwa sababu tu mahakama iko karibu na wewe, ama huyo unayemdai yuko kwenye mamlaka ya mahakama hiyo. Kwa hiyo utakuta kwamba mlundikano wa kesi mahakamani si kwa sababu tu mahakama, sio kwa sababu wakati mwingine kosa la mahakama kusajili kesi nyingi, lakini wadawa wakati mwingine wanapenda kwenda hapo kwa sababu ndipo wanaona kwao ni rahisi, na mwisho wa siku kesi zinarundikana na haki inacheleweshwa kutolewa kwa sababu hatujafuata, wananchi hatujafuata vigezo na masharti. Tunataka haki lakini bila kufuata utaratibu unaostahili. Mtazamaji wa ITV, aina nyingine ya sheria ama kundi lingine la sheria tunaziita ni sheria za jinai na sheria za madai. Sheria za jinai na sheria za madai. Aina hizi ama kundi hili la sheria ni zile ambazo sheria za jinai ni zile ambazo zinasimamiwa na serikali na vyombo vyake vya dola na ambapo vinahusu makosa ya jinai. Kwa mfano, wizi, makosa ya wizi, makosa ya ubakaji, makosa ya kuvunja, makosa ya kuchoma moto kitu, makosa ya kubaka, ubakaji, makosa ya ulawiti, makosa, vitendo vyote hivyo tunaviita ni makosa ya jinai. Lakini pia tunapozungumzia makosa ama sheria za madai, tunazungumzia sheria ambazo taasisi na taasisi zinadaiana, mtu na taasisi wanadaiana, mtu na mtu wanadaiana, ama kikundi cha watu na kikundi cha watu wanadaiana, wanaongozwa na sheria za madai. Na sheria hizi mfano wake ni kama sheria za mikataba za Tanzania sura ya 345 toleo la mwaka 2002, sheria zetu za Tanzania. Lakini pia kuna sheria za ndoa, ni sheria zinahusika, zinaingia kwenye hilo kundi. Sheria zingine ni kama sheria za ajira, sheria zingine kama sheria za mafao, zote zinaingia kwenye sheria za madai, sheria za jinai na madai. Na tunapozungumzia sheria za madai ni zile tu ambazo ukizivunja hufungwi, huendi jela moja kwa moja. Licha ya kwamba hapo baadaye nitaweza kuzungumzia kuwa kuna watu wafungwa wa kimadai, civil prisoners, wanatokeaje, tutakuja kuongea wakati mwingine. Lakini tuitoshe kusema kwamba tunapozungumzia sheria za madai ni zile ambazo ukivunja, kwa mfano Salome amemuuzia gari Juma kwa shilingi milioni 5. Juma amelipa milioni 4 na amevunja mkataba, walikubaliana walipiane baada ya mwezi mmoja wamalizie, halijalipwa. Juma atakuwa kavunja mkataba kutokummalizia milioni 1 Salome. Lakini si kwamba Juma atafungwa au atakamatwa na polisi kwa sababu ya kuvunja mkataba na Salome. Hapana. Kitakachofanyika ni Salome kwenda mahakamani kumshtaki Juma ili amrudishie gari lake na amrudishie pesa zake, ama aweze kuandika madhara aliyoyapata na kadhia alizozipata na kuweza kuonewa huruma na mahakama baada ya kuidhibitisha aweze kulipwa fidia ya usumbufu na kucheleweshewa ile milioni 1 yake.
Vyanzo vya sheria ni vipi?
Kila kitu kina chanzo na hata sheria ina chanzo chake. Na chanzo kikubwa sana cha sheria hapa duniani ni sheria zinazotungwa na bunge la nchi husika. Kwa hapa kwetu Tanzania ni sheria zile ambazo zinatungwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama nilivyosema hapo awali, kwa mjibu wa ibara ya 4 ibara ndogo ya 2 kwamba mamlaka ya utungwaji wa sheria katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kwa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mambo ya muungano, na Baraza la Wawakilishi Zanzibar kwa mambo yanayoihusu Zanzibar peke yake.
Lakini pia ibara ya 63 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1977, bado bunge ndilo lenye majukumu ya kutunga sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ajili ya jamhuri nzima ya Muungano, lakini pia na mambo ambayo yanaihusu Tanzania bara. Na chanzo kikubwa kingine cha sheria, ndugu mtazamaji wa ITV, tunakiita ni kesi sheria, case laws, kesi sheria. Tunapozungumzia case laws, yani kesi sheria, ni zile sheria ambazo mahakama katika usikilizwaji wa mashauri kesi inafikia maamuzi yake, yani judgment ama hukumu, na hukumu ile kama itatolewa na mahakama kuu ama mahakama ya rufaa inageuka na kuwa sheria. Unapopata kesi nyingine ama shauri lingine ambalo linafanana na shauri ambalo lilikwisha kuamuliwa na mahakama kuu au mahakama ya rufaa, inageuka hukumu ile iliyotolewa ya kwanza inageuka kuwa sheria, kwamba ni lazima na kesi hii iamuliwe kwa mjibu wa uamuzi ule wa mahakama kuu au uamuzi ule wa mahakama ya rufaa, iwapo tu material facts, yani maelezo ya kesi, madai, malalamiko vinafanana na uamuzi huo uliotangulia. Kwa hiyo mtazamaji wa ITV, yako mashauri ya mahakama kuu na mahakama ya rufaa, hukumu zake zikisha kupita zinakuwa ni binding, yani zinalazimisha mahakama zote zilizoko chini lazima zifuate mlolongo huo. Hakuna tena ibara ya moja ama kifungu cha kwanza, isipokuwa tunaangalia kwa mjibu wa maamuzi ya jaji fulani wa mahakama kuu ama kwa mjibu wa maamuzi ya jopo la majaji fulani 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 wa mahakama ya rufani ya Tanzania. Shauri hilo linakwenda kwa namna hiyo. Chanzo kingine cha sheria, mtazamaji wa ITV, ni sheria tulizorithishwa na wakoloni. Sheria kama vile common laws, yani sheria za common laws, sheria za equity. Hizo ni sheria zote ambazo tulirithi kutoka kwa wakoloni, na chenyewe kinakuwa ni chanzo kimojawapo cha sheria katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na chanzo kingine pia cha sheria, mtazamaji wa ITV, ni sheria za kidini. Na fahamu hapa Tanzania, watu wa Tanzania wengi utakuta labda wana dini kubwa mbili, dini ya Kikristo, dini ya Kiislamu. Na katika dini ya Kiislamu kuna sheria tunaziita Mohammedan laws. Ni sheria ambazo zimedadavuliwa kutoka kwenye Qur'ani tukufu, ambazo zinatumika kwa ajili ya kuongoza watu. Kwa mfano kwenye mambo ya ndoa na talaka, kwenye mambo ya wosia. Muislamu anapotaka kuandika wosia ni tofauti na Mkristo, ni tofauti na Mhindu, ni tofauti na Wambudha, ni tofauti na mpagani. Kwa hiyo kuna kanuni zao, na hizo kanuni zinapatikana kwenye sheria za Kiislamu kwa mjibu wa Qur'ani tukufu. Lakini pia kwa upande wa mataifa ambayo yanaongozwa Kikristo kwa mfumo wa Kikristo, na wenyewe wana sheria zao ambazo zinatokana na Biblia takatifu kwenye ile Torati ya Musa, Nabii Musa, wamedevelop kanuni ambazo zinaongoza watu. Na chanzo kingine cha sheria, mtazamaji wa ITV, ni kutokana na uandishi wa wataalamu wabobezi wa sheria, waandishi ama wataalamu wabobezi wa sheria. Wanaandika makala zao, wanaandika vitabu vyao ambavyo vimeshawishi na vimezalisha kanuni ama taratibu zinazoongoza jamii ama kundi la watu kwenye jamii. Kwa mfano, kuna mwandishi katika tasnia yetu ya kisheria anaitwa John Salmond, kuna mwandishi kwenye tasnia ya kisheria anaitwa Mula wa India huko, na waandishi mbalimbali katika nchi ya India wamekuwa ni chanzo cha sheria katika Jumuiya ya Madola, Common Law Countries, Commonwealth countries, kwa sababu utafiti wao, machapisho yao, vitabu vyao vimesaidia kujenga misimamo ya kisheria na ambayo imesaidia jamii kupata mwongozo mzuri kwa wanasheria na kwa watu ambao sio wanasheria na mahakama na wadau wote wa tasnia ya sheria.
Katika jamii, Sheria ina umuhimu gani?
Ndugu mtazamaji wa ITV, cha kwanza kabisa ambacho nataka ufahamu ni kwamba amani na utulivu unaoiona kwenye taifa lolote, ikiwepo na Tanzania yetu, ni kwa sababu kuna sheria. Wanyama polini wasingelikuwa na kanuni zao na wenyewe wangeisha. Lakini nimetoa kuanzia mwanzo kwamba hata wadudu, nyuki, unapoona wanaingia kwenye mzinga unatengeneza asali, wana kanuni na taratibu. Nyuki hawadhuriani kwenye mzinga wa asali kwa sababu yule malkia wa nyuki ana kanuni anazozitumia kuwaongoza nyuki wengine. Kadhalika na sisi wanadamu Tanzania hapa tuna sheria ambayo inasababisha tunakuwa na amani na utulivu. Kwa hiyo umuhimu namba moja kabisa wa sheria katika nchi yetu ya Tanzania ni kwa sababu inasababisha amani na utulivu, jamii iweze kuishi kwa amani na utulivu. Lakini pia sheria inasababisha maendeleo. Huwezi kuendelea bila kununua, kuuza na kununua. Mahusiano ya kuuza na kununua inategemea na sheria za mikataba na sheria za mali, real property, intellectual property. Kwa hiyo inategemeana na sheria. Pia inasaidia jamii kuwa na maendeleo. Sheria ni maendeleo, na ndio maana ukisema kwamba mimi si mwanasheria, kwa hiyo sitaki kujua chochote kuhusu sheria, utakuwa mbali na maendeleo. Ndugu mtazamaji wa ITV, umuhimu mwingine wa sheria ni kwamba sheria zinafundisha, sheria zinaelekeza, sheria zinaonya. Bila sheria tutakuwa tunaishi kama si binadamu. Sheria inakuelekeza, sheria inakufundisha nini cha kufanya, na hata pale kwa mfano kwenye sheria ya ndoa inakufundisha namna ya kuweza kuishi na mume wako na mke wako, wajibu wa mwanamume, wajibu wa mwanamke katika ndoa. Lakini pia hata kutoa nafuu, remedy, pale ambapo ndoa yako imevamiwa na watu, third parties, michepuko. Sheria inakwambia ushtaki nani na nani na uweze kupata relief, uweze kupata nafuu fulani mahakamani. Lakini pia ndugu mtazamaji wa ITV, sheria ina umuhimu kwa sababu inatoa haki na wajibu, na kwamba pasipo kutekeleza wajibu wako huwezi kupata haki yako. Kwa mfano, unamdai fulani, halafu badala ya kudai kustaarabu unampiga kwanza, halafu baadaye ndipo unampeleka mahakamani kumshtaki kwamba namdai milioni 10 alizonikopa mwaka juzi. Mahakama itafungua jalada, lakini yeye atakuja atakwambia kwamba alinipiga nikajitibu South Africa kwa milioni 12, kwa hiyo mimi namdai milioni 2. Hapo itakuwa imekwisha na utadaiwa tena. Kwa ndio maana nasema kwamba sheria inatoa haki na wajibu, inakueleza haki zako ni zipi na wajibu wako ni upi kama raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Usikose kufuatilia mwendelezo wa kipindi hiki kwa wiki ijayo.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.